Ninapopata fursa huwa nazungumza machache kwa lengo la kufikisha ujumbe wangu kwa watu, lakini kubwa zaidi ni kuonesha mwelekeo wa sehemu tunapoelekea kutokana na kile tunachokifanya, lakini kubwa zaidi kutimiza ndoto yetu. Kuna jitihada nyingi za kutukatisha tamaa na watu wana hofu na kazi yao au shughuli zao, lakini huwa najiuliza swali moja, sijalipatia jawabu. Niliulizwa na marafiki zangu katika mji wa Qatar, no, astaghfirullah, niliulizwa katika mji wa Abu Dhabi ambapo ndio ilikuwa safari yangu, dhamira yangu kukutana na marafiki zangu ambao wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Nimewaambia najua, lakini sijapata jibu. Sijapata jibu. Hawa walioambukizwa HIV hawana Mungu,
Cabin crew, prepare for departure.
hawana haki ya kuishi, watakula vidonge mpaka lini katika maisha yao? Wasioolewa hawataolewa kabisa, wasiooa hawatooa kabisa. Sio kama sifahamu kuwa unavyoleta ufumbuzi, tafsiri yake unakuja kuua utaratibu uliokuwepo, na utaratibu huo una watu wenye nguvu sana ya kiuchumi. Ni utaratibu wa watu wenye nguvu sana ya kiuchumi, kama nilivyosema wakati natoka Dubai kuelekea Dar es Salaam. Sio nguvu ya kiuchumi tu, lakini wana urafiki mkubwa na baadhi ya viongozi ambao wanaweza wakatumia mamlaka yao kufanya lolote wanalolitaka ili marafiki zao na shughuli zao zisiweze kupata misukosuko aina yoyote ile. Misukosuko tokea TR Msigwa aanze kuzungumza na vyombo vya habari, watu wengi wamevutiwa na kuona ndo njia pekee iliyobaki sasa kutumia dawa ya 4A9. Ni hilo ambalo linatia moyo na linaleta faraja kwa baadhi ya Watanzania. Hili swali halijajibika. Niwaondoe hofu na niseme najua kila kinachoendelea, lakini wamevutiwa na kuona ndo njia pekee iliyobaki sasa kutumia dawa ya 4A9. Ni hilo ambalo linatia moyo na linaleta faraja kwa baadhi ya Watanzania. Hili swali halijajibika. Niwaondoe hofu na niseme najua kila kinachoendelea, lakini Mungu yupo. Mungu yupo na Mungu hatotuacha mkono, kwa sababu tunachokifanya kwanza ni cha haki na ni kuleta faida na furaha kwa watu waliokosa faida na furaha katika maisha yao. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili ambayo napenda kuizungumza, tafiti yetu inazidi kuonesha mwanga. Tafiti tuliofanya, maanake nimeshafunga tafiti, kinachoendelea au kilichokuwepo mbele yangu ni kimoja tu, kuendelea kujipanga, kuendelea kuwafundisha vijana ili waweze kunisaidia kufanya kazi kwa pamoja, na iwe na matumaini makubwa sana kwa baadhi ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Hili ndo jambo lililokuwa mbele yangu, na sikubali kabisa, na nimewakatalia marafiki zangu wengi ambao ni mabilionia wakubwa na hela nyingi sana. Wakati nahangaika hatukuwa pamoja, lakini wameona sasa kama naanza kuonesha mafanikio ya kile nilichokuwa nakifanya, wananiambia tuwe pamoja. Naambia urafiki utakuwepo, lakini kwenye kazi hatutakuwa pamoja. Tulikuwa na Mungu na tutamaliza na Mungu. Ninajua nina upungufu mkubwa wa kipato, lakini wagonjwa wangu wataendelea kuniunga mkono na tutafika kwenye malengo tunayokusudia, kwa sababu dhamira yetu ni kuwa na afya bora, dhamira yetu ni kurejesha heshima, dhamira yetu ni kuondoa maradhi nyemelezi katika Miaka 20 tulikuwa kwenye harakati hizo ya mapambano, namna gani tutafanikiwa kuondoa mstari ule. Nafikiri nimesema sana siku chache hizi kutokana na mtu kwenda kuangalia viral load ikaonekana zero, virus haionekani, na akipima ule mstari unaonekana mmoja haupo, ule unaotambua. Sasa mtu wa namna hii nini afanye? Ni vizuri akawaambia madaktari wake kitu gani afanye ili aweze kuwa huru zaidi. Msigwa, ninadhihirisha kile nilichokifanya kuwa ni cha kweli na kina tija kwa Watanzania. Nimesema nitakuwa na ziara Tanga, wale wasiobahatika kuja Dar es Salaam wataniona, nitawaona. Kisha nitaelekea mkoani Kigoma. Na nikifika Kigoma, lengo na dhamira ni kuwakumbuka marafiki zangu ambao walijitolea kwa hali na mali kuniunga mkono, lakini Mungu hakupenda tumalize nao pamoja, wakamaliza, wakasafiri kwenda mbele ya haki, nami naenda kuwaombea. Siwasahau kwa sababu hawapo, nawakumbuka na nakumbuka jitihada zao. Tumeshafanikiwa. Kuna watu bado hawajafanikiwa, ni kwa sababu za kutokuwa na uadilifu wa matumizi ya dawa, kwa sababu ya damu kuwa, yani mzunguko wao wa damu umechanganyika na wale ambao, yani naomba nieleweke hapa vizuri. Kuna mtu amepata mafanikio baadaye akawa hakuna mafanikio, kwa maana alikuwa negative akawa positive. Na maana hiyo lazima tujue kwa nini imetoka hivyo na ilikuwa hivyo, tujue sababu. Sababu itatupa picha kitu gani tufanye ili tuweze kufikia katika malengo ambayo tunakusudia. Kwa hiyo hilo nafikiri halitushughulishi sana. Ninafahamu maisha yamekuwa magumu sana. Mimi natembea sana, naona mazingira tofauti tofauti. Watu wengi wanauza miili yao, watu wengi wanaishi katika mazingira sio rafiki ili waweze kupata kipato cha kumudu maisha yao. Watu wengine wameamua kupoteza maisha yao kwa kujirusha kwenye magorofa baada ya kutoona njia ya mafanikio katika safari ya maisha yao. Lakini kikubwa ni kutafakari kwa kina na kuwa mtulivu. Ndio njia pekee inayoweza ikakufanya ukafika salama katika safari ya maisha yako. Lakini kama hukufikiri kwa kina na haukuwa na mawazo, haukuwa na jitihada za kile unachokifanya kwa uadilifu mkubwa, unaweza ukakutana na changamoto kubwa ambazo zinaweza zikahatarisha maisha yako na hatimaye ukashindwa kufikia katika lengo. Anayebaki sasa hivi ana maambukizi ya virusi vya ukimwi ni mahaba yake tu, lakini sio taaluma. Sio taaluma. Kuna lugha nyingi, wao wamejificha, au baadaye watarudi, wao ukitumia dawa vizuri, lakini bado tutaendelea kuelimishana, tutaendelea kuelekezana dhamira tufikie katika lengo ambalo tunalokusudia katika safari yetu ya maisha. Hili ndio jambo ambalo ningependa kulisema muda huu. Takriban dakika chache zijazo nitawasili katika airport, International Airport Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, na insha Allah Jumamosi na Jumapili nitaendelea na kuzungumza na ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki zangu ambao wanataka kuonana na TR Msigwa, wanataka kumsikia TR Msigwa, wanataka kuona hatima ya maisha yao baada ya kutumia dawa inayotengenezwa na TR Msigwa. Hili ni jambo lipo na litaendelea kuwepo, na mbinu ni nyingi, lakini sisi tunaamini tuko kwenye mikono salama, kumwamini Mwenyezi Mungu, na tutaendelea kufanya kazi kwa uadilifu nje na ndani, kuleta matumaini mapya kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Kikubwa naomba dua zenu, naomba sala zenu, kila mtu kwa imani yake. Dhamira kubwa ni kuwasaidia watu ambao wanakula karanga kila kukicha na hakuna suluhisho. Nitaendelea kuonesha namna gani watu wamepata mafanikio kutokana na kipimo hicho, ila watu wataochelewa tutaeleza ni kwa sababu gani, lakini nawasihi wale watu ambao tayari wanagundulika ni negative, Wajizuie kwa muda kadhaa. Baada ya hapo wataruhusiwa kuendelea na maisha yao, kwa sababu wale waliopona kabisa tumeanza kuwapa dawa itoweza kuwasaidia wasipate maambukizi tena katika safari ya maisha yao, na huku kuwafuatilia kadri ya Mungu atavyotuwezesha katika safari ya maisha yao. Nina kila sababu ya kueleza mbele ya umma wa wanahabari na wageni waalikwa pale tulipofikia kutumia mali asili yetu na miti yetu. Dhamira ni nini? Ni kuionyesha taifa letu na mataifa mengine asili yetu inaweza ikawa ni njia bora sahihi ya kutatua matatizo yetu katika safari ya maisha yetu, kuliko kutegemea ndoto za wenzetu, kuliko kuishi kwa mitazamo ya wenzetu. Ndio maana taasisi nyingi zinaoishi kwa mitazamo ya wenzetu hawana chochote walichovumbua. Kazi yao kubwa ni kuwapiga vita watu waliovumbua kile ambacho wao wameshindwa kuvumbua. Niwashukuruni sana, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine na kuweza kuwasili katika jiji la Dar es Salaam.
Prepare for landing.
Inshallah tutaanza kuwasiliana kuanzia Jumamosi na kuendelea. Ni dakika chache kutoka sasa tunatua International Airport Dar es Salaam.